Kocha mkuu wa Yanga Mwargentina Miguel Gamondi amewataka mastaa wake kusahau matokeo waliyopata dhidi ya Al Merrikh ya Sudani, badala yake kuelekeza nguvu katika mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Namungo. Yanga ilivaana dhidi ya Al Merrikh katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika walioshinda mabao 2-0 ugenini kwenye uwanja wa Kigali Pele, Rwanda. Leo Jumatano Yanga atacheza na Namungo ukiwa ni mchezo wa Ligi Kuu ambapo baadhi ya mastaa wao tegemeo wanaotarajiwa kuwepo uwanjani ni Pacome, Maxi Nzengeli, Yao Kouassi, Stephane Aziz Ki na Khalid Aucho. Kwenye mchezo huo kocha wa Yanga Miguel Gamondi huenda akafanya mabadiliko makubwa juu ya kikosi chake kitakachoanza ikiwa ni baada ya kupata taarifa za uwepo wa mashushushu wa wapinzani wao Al Merrikh ambao wenyewe wanataka kuutumia mchezo huo kama sehemu ya kujiandaa na mchezo wao wa marudiano. Akizungumza, Gamondi alisema kuwa amekaa kikao na wachezaji wake mara baada ya mchezo dhidi ya Al Merrikh na kuwataka kusahau matokeo hayo na badala yake kuhamishia nguvu zote katika ligi watakapocheza na Namungo. Gamondi alisema kuwa kila mchezo ulio mbele yake anauchukulia kama fainali, hivyo ni lazima kila mchezaji lazima apambane kwa kutimiza majukumu yake uwanjani ili kutimiza malengo yao msimu ya kutetea mataji yote wanaoshindania. Na nukuu maneno yake, "Ninawapongeza wachezaji wangu kwa kiwango bora walichokionyesha katika mchezo uliopita kimataifa dhidi ya Al Merrikh, kwani kila mmoja alitimiza majukumu yake, lakini tunastahili ushindi mkubwa zaidi ya huo katika mchezo wa marudiano. Kiukweli bado hajamalizana na Al Merrikh. Nimewaambia wachezaji wangu baada ya mchezo huo kumalizika, nimewataka kusahau haraka matokeo yao na kufikiria mechi dhidi ya Namungo. Mechi hii ya kwanza imekwisha, sasa tunatakiwa kuhamisha akili zetu kwenye mechi ya ligi. Baada ya hapo tutamalizana na wapinzani wetu hao wa CAF," alisema Gamondi.